Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Kupitia akaunti yake ya Instagram bwana Zuchu ameweza kuposti hapa picha katika mwonekano fulani hivi mzuri kwelikweli. Wanasifia sana mwili wa Zuchu kwamba ni mwili fulani hivi ambao kwa sasa umeshajipata, yani umekaa mahala pake, ni tofauti na ambavyo alikuwa awali. Alikuwa mwembamba sana na nini, kwa watu wakawa wanamsema, lakini kwa sasa nyama amepata, kila kitu kiko mahala pake, upaji upaja kama ambavyo unamuona hapo Zuchu na nini. Na akaja tu akaandika kwamba pre-order PM album now. Unaona bwana, so pre-order PM. PM ni kifupi cha jina la albamu yake ambayo inaitwa ni Peace and Money. Kwamba amani na pesa. Sasa huyu hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba una sura mbaya ila unapendeza. So huyu hapa anamwambia kwamba eti Zuchu ana sura mbaya ila anapendeza. Sasa kwamba sasa pia wewe wakiita wanaume mahandsome kweli na wewe utatoka. Anasema kwamba watu wengine bwana huwa hamjiangalii kwa kioo, unakaa kama ghost, yani mzimu. Unatembea na kwamba mzimu unaotembea, mjane wewe. So huyu hapa anamwambia huyu kwamba sura yake mwenyewe kama mzimu unaotembea, mjane. Huyu akasema pia kwamba ni macho yako tu, binti wa watu ni mzuri bwana. Anasema kwamba wakereka na nini kwani? Huyu akasema kwamba tafuta daktari ya kutibu hiyo afya yako ya akili, maana unaonekana ni mwanaume lakini una wivu na roho ya kike. Huyu akasema kwamba tuma yako basi babu kubwa tuione kama wewe kweli ni mrembo kuliko Zuchu. Huyu akasema kwamba mwanangu wa shule kutoka kwamba mwanangu wa shule tutoke huku. Huyu akaja akasema pia kwamba unaongelea sura gani labda, maana Zuchu ana sura nzuri tu. Huyu akaja sasa kwamba jamani nimetubu. Huyu akaja akasema kwamba kama nimewaibia mnavonishambulia. Huyu akasema kwamba chefu unaonekana una shida zote hadi ya akili, ndio maana huoni uzuri wa Zuchu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba wewe uliye zoom slide namba 19 na namba 20 ulikuwa unataka kuona nini labda? Huyu akaja akasema sema inaonekana kwa sababu kwamba kwani ni nini hiyo? Kwa sababu kwamba nione nikiwekwa mbegu. Kwa sababu kwamba kama sio mtoto wa jirani kuogeshwa nje, walai huu mwaka ulikuwa unaisha bila kuiona. Watu ni wapumbavu. Huyu akaja akasema pia kwamba mama mtu angemwacha nje kidogo tu ungembaka wewe, maana sio kwa upiru huo. Kwa sababu kwamba naombeni mnisamee jamani kwa video iliyojiposti Insta story yangu, maanake imegoma kabisa kufutika. Kwa sababu kwamba kamera zinawapendezesha sana isee, sasa kutana naye live isee, unaweza ukakimbia. Kwa sababu kwamba sasa wewe mwenyewe kamera imekukataa. Anasema kwamba tukikutana na wewe live si tuta fly, just come Lord. Yakasema pia kwamba Dazu, slide namba 16 nimeipenda. Usinyoe hizo za miguuni. Zinasaidia sana kulinda ngozi miguuni. Yakasema pia kwamba I mean slide namba 14. Kwa sababu kwamba hivyo vinyweleo mimi huwa na vinyoa. Anasema kwamba anaonaga kama kero. Kwa sababu kwamba nilichogundua watu ni wanawivu sana. Anasema kwamba hamjafika slide mbili za mwisho, mtanishukuru baadaye. Huyu akaja akasema pia kwamba I was looking for this comment. Kwa sababu kwamba Zuchu mke wangu mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema brother kaa kwa kutulia. Kwa sababu kwamba kama uko single usiangalie status zangu please. Huyu akasema kwamba kipapa kidogo. Kwa sababu kwamba nakukumbusha tu wewe ni binti wa Kiislamu. Haya ni maisha, kuna leo na kesho. Tusijisahau sana kama tumeumbwa na kuna aliyetuumba. Yakasema pia kwamba said well. Anasema what about yourself? Yakasema pia kwamba msanii wako pendwa. Akamtagi hapo, huyu anajiita It's Sajima. So anamkubali sana Zuchu, so amekuja hapa na kumtagi na kumwambia Zuchu ni msanii wake pendwa. Kwa sababu kwamba Zura, I love you so much. Kwa sababu kwamba so hot. Kwa sababu kwamba unazidi kuwa mzuri tu kila siku jamani Zuchu. Inatosha dada. Tunaomba ufanye wimbo wa gospel.
na msanii nguri wa Injili Malikia Rose Muhando, maana anaweza sana. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Mungu anipe kama kahivi nitulie sasa. Huyu akaja akasema kwamba kuvaa ndo juage kabisa ndugu yangu. Sasa kwamba Diamond mdogo wangu hapo umepata chuma. Kwa sasa kwamba Mrs Diamond. Kwa sasa kwamba comment kuhusu makalio ya Zuchu jamani haipo. Kwa sasa kwamba thank you very much Sister Zuchu for the strong strikes. Yakasa kwamba Dazu, sisi mashabiki zako tunakupenda sana, ila punguza nasibu kwenye vitu vyako jamani, sio lazima umtajetaje kwenye kila jambo lako. Huyu akaja akasema pia kwamba Zura keep shining baby. For the first time anasema for the first time Isawa, anasema you kwamba Isawa you ulikuja dukani na mimi ndio nilikuwa nikihudumia pale. Ulikuja na mwenzio na mlikuwa mna kazi yenu kutafuta masoko ya vitu design kama vile kikuu. Nakumbuka ulikuwa mtulivu sana na mwenye nidhamu sana. Mungu akubariki, umejitafuta na umejipata. Zuchu akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba kweli kabisa nilifanya kazi huko. Anasema this touched my heart. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema picha namba 3 ndo basi tena, huyu mtoto naye kashadakwa. Ui, Mungu msaidie, sio wengi wataoelewa, but Lord anasema kwamba naomba umsaidie huyu binti. Yakasema kwamba una boda ya kipekee sana da Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu, sisi mashabiki zako tunakupenda sana. Huyu akaja akasema pia kwamba kama sio mbongo vile kuba babake.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running